Tumepata bahati ya kutembelewa na mkurugenzi wa Shirika la Maendeleo la Ufaransa, Bi Celine Roberts, ambaye alikuja kwa malengo mawili. Kwanza ilikuwa ni kujitambulisha tangu ameteuliwa kwa mkurugenzi wa shirika hilo hapa nchini. Pili, alikuja kueleza vipaumbele vya taasisi yao katika kusimamia na kutoa msaada kwa masuala ya uchumi wa bluu. Vipaumbele vyao ni vitatu, mojawapo ni uhifadhi wa mazingira kwenye maeneo ya bahari, lakini pia amezungumzia swala la mnyororo wa uzalishaji, na amezungumzia swala zima la usimamizi, wao wanaita usimamizi wa maarifa kwa maana ya knowledge management, nasema government and knowledge management. Na pia tulipata fursa ya kueleza na sisi vipaumbele vya wizara kwa upande wa sekta ya uvuvi, na kwa kiasi kikubwa malengo yao na malengo yetu yamekwenda pamoja, kwa sababu awali tushawahi kuzungumza nao na tulifikia makubaliano ya awali kuhusu maendeleo kwenye sekta ya uvuvi. Na katika kuhitimisha, tumekubaliana kwamba yale yote tuliyokubaliana ambayo yapo kwenye makubaliano ya awali yaanze utekelezaji mara moja, na itaanza mara tu baada ya kuwasilisha andiko la miradi ambayo itakuwa inaendana na sera yao ya Shirika la Maendeleo la Ufaransa.
Lengo la kutembelea wizara hii ni kwanza kujadili na serikali na wizara kwa ujumla, kujua kuwa priorities zao ni nini na kuelewa kuwa way forward zitakuwa ni nini kutokea hapo, kwa sababu tumeisha kuwa na timu ambayo ilikuja ikatembelea na wakaweza kuidentify project chache ambazo wanadhania zitaweza kufaa kushirikiana. Shirika la Maendeleo la Ufaransa linatarajia kuweza kushiriki kwa kiwango kikubwa katika kuendeleza na kupata mradi ambao utaweza kuweza kusave dunia yetu, kuokoa dunia yetu, na pia ambao utakuwa na uendelevu ndani yake.
Matarajio ni makubwa kwa sababu sasa hivi serikali imekuwa ikiwekeza kwa kupitia wizara imekuwa ikiwekeza katika maeneo ya kuwawezesha empowerment ya wavuvi wadogo wadogo pamoja na kina mama na vile vile katika kuhifadhi maeneo ya bahari, kwa sababu bila kuhifadhi maeneo ya bahari pamoja na maeneo ya maji ya ndani, fresh waters, hii itasababisha rasilimali zipungue, na lengo la serikali ni kuwa tuwe na samaki au rasilimali za maji ikiwemo samaki leo na vizazi vijavyo. Kwa hiyo kwa wenzetu hawa EFD wa Faransa, maeneo waliokuja nayo nadhani yataweza kuendeleza sekta kwa leo na kwa kipindi kirefu kijacho.